Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo katika group letu la uwekezaji na UTT AMIS, in short tunaangalia uwekezaji mwingi tu. Kuna member ametoa hii hapa inaitwa ni public notice. Yenyewe inahusiana na tangazo la serikali kuhusiana na government securities issuance ambayo itafanyika kalenda hii ni ya 2023 2024. Tunajua ya mwaka jana ilishapita, ilishia tarehe 30 Juni. Kwa hiyo mwaka wa fedha mpya umeanza. Kwa hiyo mwaka wa fedha mpya umeanza kulingana na nani za mwaka mzima. Kwa hiyo hii ndo ratiba ya minada yote itakayofanyika katika soko la awali inaitwa primary market, ambayo itafanyika katika system ya kubidi. Kubidi tunaita mnada, mnada ambao unafanyika. Na hii securities kuna T-bills pamoja na T-bonds. Kwa hiyo zipo za aina mbili. Kwa hiyo on behalf of Government of United Republic of Tanzania hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa ni plan ya kuissue hizo miaka miwili, mitano, 10, 15, 20 mpaka 25 treasury bonds na siku za 65, 91, 182, 364 ya treasury bills. Mwaka wa fedha huo nilishausema guys. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunataka tuangalie ni nini? Kitu cha kwanza ni hiki hapa, more details will be released in each auction call for tender. Kwa hiyo details nyingi zitaanzia nini? Kwa hiyo hii hapa ni nini? Hii inaitwa proportion of tender size to total issuance. Issuance. Okay. Katika kipindi hiki sasa watu ni kiasi gani ambacho cha pesa kitachohitajika kukopwa na serikali kutoka kwa wananchi pamoja na makampuni mbalimbali hapa Tanzania na sekta mbalimbali tuseme, au tuseme na yes, as a private sector au government sector. Kwa hiyo hapa tutakuja kuona ni nani kiasi gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni nini? Ni idadi. Idadi yetu ni ngapi? Kwa hiyo hapa idadi yetu ni kwa hiyo kuna instrument ambayo ndio vitu vyenyewe vinavyofanyika ambayo ni T-bills. Kwa hiyo T-bills yenyewe itakuwa ni kwa muda huu hapa. Ni asilimia ngapi? Sio muda guys. Hii ni asilimia. Kwa hiyo hizi ni distribution of total issuance per maturity, issuance per maturity. Kiasi gani cha pesa ambacho kitahitajika kutoka kwa yani tuseme kukopwa na serikali. Hii hapa ni asilimia ya kiasi chote. Kwa mfano serikali labda ilikuwa inahitaji bilioni au trilioni 12 kutoka Tanzanian shillings. Trilioni 12 hizi zinagawanywa katika mfumo huu. Asilimia 30 ya trilioni 12 itaenda kwenye T-bills, asilimia zilizobaki zitaenda kwenye treasury bonds. Kwenye treasury bonds sasa, asilimia zipi ambazo zipo kwenye nini? Kwa hiyo kwenye treasury bonds hapo asilimia hizi hapa. Kwenye treasury bonds hapo sasa asilimia hizi hapa, hizi ndio zitaingia kwenye treasury bonds. Lakini kila moja labda 2 years itakuwa na asilimia hii, 5 years itakuwa na asilimia hii, 10 years ni hiyo hapa, 15 hiyo hiyo hiyo. Hizi sio, nisikilizeni vizuri, sio riba au sio coupon rate za nani za hizo za T-bonds au T-bills. Hizi ni asilimia za kiwango. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa nilivyosema mfano wangu trilioni 12, kwa utazidisha na ngapi? Asilimia 30, 30.3, kwa hiyo itakuwa ni 0. Hii hapa 033. Kwa kiasi ambacho kitakachopatikana ndo kitaenda kwenye T-bills tupu. Asilimia hizi zilizobaki zitaenda, asilimia hizi za trilioni 12 ndo zitaenda wapi? Katika kila sehemu. Kwa kila sehemu utaipiga asilimia yake ya total ambayo ni trilioni 12 ambayo serikali watakuwa wanahitaji. Na hii hapo tumeelewana. Kingine ni muda. Tunajua Jumatano ya kwanza, Jumatano ya kila mwezi, Jumatano ya kila wiki. Kwa Jumatano ya kwanza ya tarehe 5 ni hiyo. Leo Jumaa ngapi? Leo Jumatatu tarehe 3, yes. Kesho Jumanne tarehe 4, alafu kesho kutwa tarehe 5 Jumatano ya kwanza ambayo itakuwa ni Treasury Bonds. Inayofuata ni ya T-bills, umeona? Kwa Jumatano moja inakuwa ya Treasury Bonds, inayofuata ni Treasury Bill. Kwa kama ratiba jinsi zilivyo. Kwa hiyo hii hapa Jumatano ya kesho kutwa ni ya Treasury Bonds, inayofuata umeona inakuwa ni ya Treasury Bills. Ndio zinaenda hivyo interchangeable.
Kwa hiyo zote zinafanyika. Malipo tunajua T plus 1 days, kwa mnakuta okay mpaka Ijumaa mpaka na nini. Kwa wakati sisi okay, kwa wale wote ambao wanahitaji kujua jinsi gani ya kuweza kuelewa kuhusiana na uwekezaji wa bondi, T-bonds, T-bills, uwekezaji huu uweze kujua unafanyaje kazi, unawezaje kupata faida kutokana na hizi. Kuna kozi nimekuandalia kwa ajili ya uwekezaji wa bonds. Bei yake au ada yake ni shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo utanicheki na namba hapo chini nitaiweka kwa ajili ya kujua kuhusiana na haya mambo. Kwa hiyo ni ratiba, kozi yetu ipo tayari, utajua jinsi gani ya kuweza kufanya bidding, kuna makampuni mangapi ambayo yanatoa bid hizi nini ma brokerage firms, almost karibia mabenki zote zinafanya hii kitu. Kwa hiyo ni kama hivyo, na baadhi ya makampuni ambayo yamesajiliwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii yote mpaka mwezi Juni mwakani 2024 ndo ratiba yetu inaishia hapo. Kwa zote hizi ratiba zetu pamoja na zake. Kwa hiyo hapo utakuta kuna zile za 10 years, 15 years, 20 years, 25 years. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia sehemu gani ambayo unataka kuienda kuwekeza hiyo pesa yake, unaona? Everything will be okay. Okay guys, have a nice day. Thank you very much. Karibuni sana kwenye kujifunza uwekezaji wa T-bills, T-bonds na wa UTT AMIS, cryptocurrency na vitu vingine. Have a nice day.